Sawa, ni time ya kolabo na kolabo ya leo ni yangu mimi hapa Schneider pamoja na Kayumba, msanii wa Bongo Flava kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV, and I hope you good. Kayumba, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje bwana?
Shwari baba.
Kama basi.
Umerudi?
Tumerudi.
Tilalila ni ngoma mpya ya kwako. Tuizungumzie na Tilalila ndani inahusu nini? Ni mapenzi, ugomvi ugomvi au Tilalila ile ya Mr Blue, bia na vitu vya gambe?
Tilalila inahusu mapenzi, lakini mapenzi ambayo yana uongo ndani yake. So mimi nazungumzia, nawaelimisha watu kwamba bwana, sasa hivi mtu akikwambia yupo single kaka, anakudanganya. Siku hizi mapenzi
Nikwambia yuko single.
si mioyo tu, hadi bandama zinadanganywa. So mwisho wa siku naambia watu tulewe tu kwa sababu mapenzi yanaumiza watu wengi, alafu and then hayana mwisho mzuri. So hivyo tu. Na kwa hiyo humu mimi ni sijui kwa Mungu nitajibu nini, maana nawaambia watu walewe.
Wewe kwenye nyimbo yako unataka ufundishe watu wa mapenzi yatupishe kidogo, sisi tulewe.
Tuache kidogo. Maisha yenyewe magumu haya kaka.
Kwa maana gani umesema hivyo mpaka watu bora walewe kuliko mapenzi? Ulishawahi kuumizwa au niache niache?
Mimi ni moja ya watu ambao wafuasi wa mapenzi. Yaani mimi ninapenda sana, nikipenda napenda kweli, lakini huwaga sinaga bahati ya kupendwa, yani ile kabisa, yani ile kabisa, yani nikapendwa nikatulia. So ndio maana hata ukiangalia nyimbo zangu nyingi sana utasikia tuongee, mara utasikia sijui mazoea na vitu kama hivyo, maumivu. Yani ni mtu ambaye kuumizwa umizwa. Yep.
Unahisi unakoseaga wapi mpaka upati mtu sahihi au unaumizwa zaidi kwenye mahusiano?
Bwana, kila kitu kina sababu yake, labda nyota. Huwezi jua. Niseme tu labda kuna, unajua wanawake au katika mapenzi mtu anaweza asikuamini sababu wewe ni star, labda na kuona bwana utakuwa na mambo mengi na vitu kama hivyo, lakini kumbe haipo hivyo. Kwa hiyo inatokea hivyo hapo.
Ngoma yako ya mwisho na Isha Mashauzi na kabla nyingine ilikuwa Mama, si ndio? Ngoma zile ni kama ni ziko timeless, muda wote zitakuwa tu zinaimbwa na watu watazipenda. Unahisi kuna haja wasanii kuongeza juhudi kwenye masuala kama hayo, kuimba nyimbo ambazo zitakaa kwa muda mrefu? Sasa hivi tunaona tu mapenzi, kiki na vitu kama hivyo.
Kama msanii unatakiwa uwe na nyimbo tofauti tofauti, kama inspiration inabidi uwe nayo, unatakiwa uwe na nyimbo ya kuishi. Kama Mama ni nyimbo ambayo itaishi hata mwakani, hata miaka inayokuja, ikifika tu siku ya mama basi watu wataikumbuka mama na wataiposti, watafanya hivyo, watafanya hivyo, wataimba. So ni nyimbo ambayo itadumu, itadumu, itadumu. Labda sijui ifutwe YouTube au si, lakini hata kama ukifuta YouTube, lakini nyimbo tayari nyimbo ishafikia watu. So ni nyimbo ambayo niseme tu ina ukubwa pia, imenipa heshima, imenipa ukubwa pia, imenipa mashabiki wa tofauti kama wamama, watu wazima, wazee, watu ambao wale wakikaa wakisikiliza nyimbo wanaisikiliza so sisi vijana kuna nyimbo zetu zenyewe tunazipenda.
Nazielewa.
Lakini kuna nyimbo fulani sisi, kuna nyingine sisi tunazipenda, lakini pia na watu wazima pia wanazipenda. So ni nyimbo ambayo imeniongezea mashabiki wengi sana. Yep.
Hii hapa Tilalila hii jina lishakutumika pia kwa Mr Blue. Uliwasiliana naye wakati unatumia jina au hakuwa na kibali chochote? Kwa sababu jina tu unaweza ukatumia hata msanii mwingine yote.
Mr Blue kwanza ni brother yangu, lakini pia ukiangalia maudhui ya nyimbo yangu na nyimbo yake kidogo na tofauti. Alafu pia brother yeye ana rap, mimi naimba. Kwa hapo kuna tofauti mkubwa sana. Lakini mimi nimetumia title ya Tilalila, ila idea ya ndani sijaimba kama alivyoimba yeye. Kwa hiyo kuna tofauti. So majina hayambani mtu. Mfano mimi nisha kutoa nyimbo inaitwa Maumivu, lakini pia ukiangalia Alikiba asha kutoa nyimbo inaitwa Maumivu. Nisha kutoa nyimbo inaitwa Kamwambie. Kamwambie ni nyimbo ambayo ipo, kuna mtu asha kuimba Kamwambie. Ya, kwa hiyo ipo hivyo ya.
Hapo umemtaja Alikiba.
Yeah.
Ukaribu wako Alikiba na wewe ulitushangaza kidogo. Naona kuna jambo linaweza likatokea pale au?
Yote kheri.
Ukaribu wenu ulikuwa zaidi kuhusiana na nini?
Ni mziki tu. Unajua ukifanya mziki mzuri utakutana na tofauti tofauti, wakubwa, wadogo na vitu kama hivyo. So Alikiba ni moja ya brother ambao anakubali sana kazi zangu na wanisupport. Yaani sio kunikubali tu, na wanisupport. So mimi na appreciate sana support yake, endelee kunisupport mdogo wake nifike sehemu fulani. Yep.
Mazungumzo ya kibiashara, si tutegemea pia kuna upande wa kibiashara zaidi mnaweza mkayajenga. Halikutokea hilo?
Nafikiri ikifika wakati huo tutazungumza hii, lakini bado. Yep.
Wewe uko tayari lakini?
Mimi mfanya biashara na naangalia sehemu ambapo kutakuwa na maslahi kwangu na kutanikuza zaidi. So ukimzungumzia Alikiba ni msanii mkubwa.
So Tanzania tu, Afrika na dunia pia. So nafikiri yeah, akinipa nafasi nitaitumia nafasi vilivyo.
Wewe kwani mpaka akupe? Si unaweza ukajipendekeza tu bwana Alikiba bwana hapo sasa ameondoka Chidi na Kili, mimi nakaa hapo nabeba mikoba mzee wangu.
Hiyo biashara ni biashara. Unajua biashara ni tofauti na vitu vingine vyote. So ukiforce kama hivyo unavyoforce utaambiwa basi kaa tu, lakini ni vizuri mtu akuite kama biashara, mfanye biashara yapo.
Wewe ukikaa naye mbali na muziki, kitu gani kingine ambacho mnazungumzia sana?
Ni maisha tu ya kawaida, sababu ni mtu ambaye naenda kwake sometimes akipata muda, mdogo wangu vipi hapo nyumbani, anakuja ananitembelea, so ni kama family. Yeah.
Si kama umepata nafasi ya kwenda kwake, si watu wazima tushaelewa ta.
So watu wategemee vitu vingi sana vikubwa hapo.
Vipi kuhusiana na collab? Hujaleta hata collab huko umefanya kazi ukashirikiana naye?
Hivyo vipo chini kidogo ya kapeti.
Wanasema Kayumba ni mchizi ambaye ana mwili wake mdogo ila mambo yake makubwa kweli kweli.
Bwana ndio hivyo, tumepewa miili midogo, tunapewa akili kubwa.
Na matumizi pia makubwa. Sio akili tu eh.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ule mzigo wa Irene Uwoya ulimalizana nao vipi ule mzee wangu?
Shekhe, haya mambo alishapitaga shekhe wangu bwana.
Yalipita sasa ukuweka wazi, issue sio kupita, mlimalizana vipi?
Sasa unaweka wazi kitu gani? Maana hamna ukweli. Kwa hiyo hata kama ukiweka wazi unaweka wazi nini? Yaani hamna ukweli wote. So yule alikuwa ni mshikaji wangu, tumeisha katika ushikaji hivyo hivyo basi. Na tulipoanza maneno maneno tukaona basi ngoja kwanza tulie kwanza. Tusete ushikaji sana kwa sababu unajua yule ana familia yake na ana mtoto mkubwa, ana familia yake na mambo yake. So kuzungumza zungumza vitu kama hivyo inakuwa sio jambo zuri. Yeah.
Ukaribu wenu haukupendezeshwa na maneno ya watu.
Kabisa.
Ndio maana ukavunjika.
Kabisa.
Na ulikutwa bwana, kuna siku Kayumba upo kwenye nyumba ya Irene Uwoya. Umeamka pale una kitaulo mzee, watu wakasema hey, huyu Kayumba vipi, anapoa au ni aje?
Walikuta nani? Walikuta nani?
Jamhuri ya watu wa mitandaoni huko.
Watu wa mitandaoni wanafiki sana. Niseme tu sijawahi kusema mtu amenikuta na taulo. Japokuwa nilikuwa naenda kwake, ni mshikaji. Unajua mkishakuwa washikaji, nafikiri hata wewe mshikaji wako anaweza kukuita kwako mkakaa mkaongea hata akiwa kiume, hata jinsia mbili ni sasa ni wewe jinsi unavyoishi na watu.
Wa kike. Mimi sijawahi kuitwa na
Mimi
Wewe uliishi naye vipi?
nina jinsi yangu ya kuishi na watu. Kwani najua niishi na watu wangu mimi vipi, unaelewa? Kifamily zaidi. Wewe kama unaishi kishikaji tu baridi baridi mchana, yaani njiani njiani baridi baridi poa, ndio hivyo.
Wewe uliishi naye vipi Irene Uwoya mpaka akakuita? Mbona mtu kama nani mwingine tuseme Dogo Janja alikuwa mume wake wa zamani hakuitwa ukaitwa wewe?
Mimi mbona sipo peke yangu, washikaji wapo wengi, yule dada, ila inaonekana mimi tu. Lakini kiukweli niseme tu yule ni mshikaji wangu na ataendelea kuwa mshikaji wangu na anisupport na mimi namsupport kwenye issue zake basi.
Ushikaji wenu ulitokana na nini?
Si niseme ushikaji unatokana nini? Ushikaji unatokana na usiku labda mnaonana na vitu kama hivyo, labda anapenda kazi zako na vitu kama hivyo. Kwanza mimi ni mtu ambaye mimi ni shabiki wa yule dada muda mrefu. Nilikuwa napenda jinsi anavyofanya. Na kuwa namuona anafanya game, so niseme mimi ni yule ni shabiki yake.
Lazima mashabiki yake.
Na yeye kumbe akaja kuwa shabiki yangu, so anapenda kazi zangu, so ushikaji ndio ulikuwa hivyo.
Ushikaji mnapigiana simu uende nyumbani. Sawa, Irene Uwoya sasa hivi anashambuliwa sana kama ni mtu ambaye kama amestuck labda kutokana na watu wamuoni sana Instagram au amekuwa kama ametulia hivi.
Ni zaidi.
Wewe ambaye ni mtu wake karibu, ulishakuwa mshikaji wake, hizi comment ambazo zinaenda kwake, wewe binafsi wewe ungependa kutolea naye comment ipi kuhusiana na hilo?
Yule bwana ana uongozi, so nafikiri swali lingeulizwa uongozi ingekuwa vizuri sana. Mimi sina mamlaka ya kuzungumza vitu vyake, so nafikiri uongozi wake ukija ukiwauliza uongozi wao watakujibu ili swali vizuri zaidi, so mimi
Neno moja basi kwa Irene Uwoya ungependa kumwachia hapa, anakutazama.
namkubali sana, yeye mwenyewe anajua. Yeah.
Chance kama ipo.
Chance gani sasa?
Baada cha mwisho kwa kumalizia kwa mashabiki zako bwana mzee Kayumba, kama sijakuuliza na ungependa kushare na washikaji zako na wanafuatilia kazi zako.
Yo bwana, mimi niseme tu tumeachia ngoma mpya inaitwa Tilalila, ipo katika YouTube channel yangu. Lakini pia niseme ipo katika platform tofauti tofauti kama Boomplay na sehemu tofauti tofauti. So kama hujasikiliza unaweza kuingia katika link yangu ambayo ipo katika bio yangu ya Instagram. Una enjoy good music. So enjoy good music, Tilalila on fire. Kila mtaa.